Sasa moto wako umeanzia hapo tena. Sharifa, kwa hiyo kilikuwepo kitu hicho, kilikuwepo hicho kitu hicho ndio kilikuwepo kwenye hilo godoro. Sasa inawezekana ikawa hicho kitu kakishaungua. Sasa mimi ndio nakitafuta kitu gani? Na wala haukuanzia juu.
Kwanza juu kwa
Sasa huo moto umeanzia hapo. Ushaona? Isa unakaa mwe? Kwa kakako eh? Watoto gani waliochezea moto umeshaji? Hoja wapi?
Jamii imetakiwa kuwa na utaratibu wa kuchunguza vyumba vyao na kuhakikisha kila kitu kinachotumia umeme wamezima ili kuepusha athari za ajali ya moto. Kauli hiyo imekuja ni baada ya nyumba moja kuwaka moto na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya chumba hicho huko Magomeni, chanzo kikiwa ni umeme.
Taarifa tumeipata mapande ya saa 7 kama na dakika na nusu hivi ndipo tumeipata taarifa, na kwa haraka tumeweza kufika kwenye tukio kwa wakati. Ndio. Tulichokikuta, unajua uelewa wa wananchi unakuwa tofauti, kwa sababu baada ya kutokea tukio inaonekana tukio limetokea awali, lakini ile taarifa imechelewa kufika. Kwa hiyo baada yake sasa tunafika huku imekuwa tayari athari ishatokea. Kwa hiyo tunawataarifu wananchi kwamba inapotokea tatizo au hitilafu yoyote na hisi hii mimi sitoimudu, basi atoe taarifa mapema ili na sisi tupate kufika mapema yani tuweze kuiondoa ile athari itakayoweza kuja kujitokeza. Chanzo ilikuwa ni hii kawaida ya mambo ya hitilafu ya umeme. Vitu vilivyoharibika ikiwemo godoro, kitanda kimoja, viti na vitu vingi tu vinginevyo.
Aidha, msemaji wa zimamoto katika tukio hilo Hatibu Hamadi Haji amewataka wananchi kila mmoja kuwa na namba ya dharura ili tatizo kama hilo likitokea iwe haraka kutoa taarifa.
Wito wangu wananchi watoe taarifa mapema, na hizi namba za dharura za zimamoto lazima kila mmoja anatakiwa awe nazo, na hizi ni namba rahisi, unapiga bure, hulipii, 114, na ambazo ndio namba zetu tunazitumia. Kwa hiyo wawe wanazo, kila mmoja awe anazo, kama mtu anavyojua namba yake, basi naye anatakiwa aielewe. Muda wote tu inapotokezea tatizo, basi siwe ndiye akaitafute kwa mtu fulani, basi yeye mwenyewe aweze kutafuta simu yake na aweze kutupigia 114, na sisi hapo hapo tunaweza kufika kwa wakati.
KTV tulifika eneo la tukio na kuzungumza na majirani pamoja na aliyekuwa sheha wa shehia hiyo ili kujua undani wa tukio hilo, ambapo wamesema kuwa baada ya kuona moto unawaka walifanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha moto huo unazima.
Mimi nilikuwa kwa dukani. Baada ya kuwa dukani, baadaye nikawa naona watu wanaangalia nyuma. Kwa maana hiyo tukionyesha kwamba mimi ndo nilikuwa ni mtu wa mwanzo kuingia ndani na kijana mmoja anaitwa Luka hapo nje. Kwa kweli sijaelewa kitu gani kilichosababisha moto mwanzo, kwa sababu nilichokuwa nakimbilia zaidi kwamba ni kusolve ile hali iliyokuwa ndani. Lakini kiutaratibu kwamba wahusika walipokuja wenye kushughulika na hii issue wanaelezea kwamba nafikiria ni hitilafu ya shoti ya umeme. Kwa maana kwa ufupi mimi ndo ninavyoelewa ni hivyo, kwa sababu hali kwamba moto tayari ulikuwa ushashika kasi. Sikuamini kwa kweli, lakini ulishashika kasi. Kile chumba kilitokea ile shoti kwamba mle ndani mote hii shoti ulikuwa mshaungua kila kitu. Sasa ushapanda hadi juu na ule moto wenyewe. Nilijaribu kuzima mwanzo, lakini nikazidiwa pumzi. Kwa maana kwa sababu nilikuwa sina taaluma kuzima ule moto kusema ukweli. Lakini baadaye kutoka nje nikapata fikra kwanza bora ni uzime wa chini, kwa sababu nilikuwa nafukuzia nizime juu, kwa vile taharuki naona moto uko juu. Kwa nikaanza kuzima ule wa chini, hapo ndo kidogo nikaanza kufanikiwa.
Kwanza moshi mkubwa na moto ule, ndo nikasogea katika tukio, tukaona moto mkubwa sana. Kwa hiyo tulichokifanya kusaidia, kwanza walitokezea watu wakaja na madoa wakawa wanazima zima kupitia kusaidia, lakini wakati huo huo tushapiga simu fire, wakawapo njiani wanakuja, tulimpigia Haisam Fire wamewahi sana kutokana na muda uliotokezea ule, wafaya waliwahi sana kutokana na ule muda ambao ulitokeza ile tukio, wao wamewahi kwa wakati.
Baada ya kupata taarifa nilifanya haraka kuja kwenye tokeo, na nilipokuja bado ndo linaanza. Kwa kusema kweli, hali ilikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa hamuingiliki ndani, na nashukuru sana wafanyaji wazimaji wa umeme huu wamefanya jitihada sana, tena wameelewa mafunzo waliopewa. Mimi nashukuru sana, wamefanya jitihada yote mpaka umeme huu ukazimika kwa bila ya kupotea vitu vingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na kazi hizi waendelee vizuri. Chanzo kusema kweli naambiwa hitilafu ya umeme. Sasa kama hitilafu ya umeme ni matokeo kila pahala, lakini naomba tu kila mwenye nyumba yenye umeme anapoondoka au anapokuwa hatumii umeme ahakikishe kwa swichi zote zimezimwa, asiziwache tu akafanya kama naacha tu umeme hauli umeme au nini. Unapoacha umeme wazi, kuna hitilafu ya waya zikashoti na ukapata athari kama hii.
Hadi tunaondoka eneo la tukio, watu wa zimamoto wamefanikiwa kuzima moto huo, lakini bado tathmini ya vitu vilivyoteketea havijajulikana.
Tathmini ya haraka haraka bado haijaweza kutambulikana. Ni.